Karibu tena ewe mwanafamilia wa Eddy One TV, kama ilivyo kawaida kuletea story mbalimbali ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Basi na leo nimeona hii ni kuletee ewe mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV upate kufahamu kile ambacho kinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii, hususan mtandao wa YouTube. Leo usiku Harmonize ameweza kuachia wimbo wake ama ameweza kuachia video ya wimbo wake wa Kushoto Kulia, na katika video ya nyimbo hii ameweza kucheza scene mbalimbali ambazo kiukweli ni scene za tofauti ambazo zinaweza kuvutia sana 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 sana. Kwanza picha linaanza, Harmonize yuko kwenye gari ya wagonjwa mahututi, yuko mahututi kwa maana hiyo. So katika zile purukushani za hapa na pale, Harmonize anaweza kuamka na kuweza kuliamsha. Inavyoonyesha ni kama story alikuwa anaelekea kwenye show then akawa amepata ajali, lakini akaweza kuamka kwa sababu ya mashabiki zake ambao walikuwa wakimsubiria kwa hamu. Hivyo ameweza kucheza nao au mashabiki zake na kuimba nao Kushoto Kulia akiwa amembeba mtoto mdogo. So hiyo ni scene ambayo ni scene katika scene za mwanzo ambazo Harmonize ameweza kuzicheza katika video yake. Lakini kuna scene nyingi ambazo zimeendelea mule. Harmonize ameweza kucheza kama mfalme kwa maana amebebwa juu na mabodyguard wake, so imekuwa ni kitu cha tofauti sana, na watu ambao wameweza kumbeba Harmonize wote walikuwa vifua wazi, so imeleta picha ya kifalme zaidi. Tukumbuke kwamba wafalme wa zamani walipokuwa wakiwa katika himaya zao, basi wale ambao walikuwa wakiwabeba ama waliokuwa wakiwafanyia kazi, asilimia kubwa walikuwa wanakuwa vifua wazi. So Harmonize ameweza kucheza ule uhalisia wa picha ya kifalme zaidi. Lakini tukiendelea na scene zingine, Harmonize ameweza kucheza pia scene ambayo Diamond ameweza kuifanya katika wimbo wake wa Baba Lao, na scene ambayo ameweza kuichukua Harmonize ni ile scene ya watu ambao wamevalia mashuka. Tukumbuke katika video ya Diamond Platnumz watu ambao walikuwa wamecheza katika ile scene walikuwa wamevaa mashuka ya rangi ya silver, na katika kuvaa yale mashuka usoni walikuwa wamejifunika kabisa. Lakini Harmonize pia amekuja na watu wake ambao wamevaa mashuka meusi. Sijui ni nini ambacho wanakirepresent katika video zao kwa kuwaweka hawa watu, lakini watu wengi wanahusisha mambo haya na mambo ya kifreemason. Sijui ukweli ni upi. Nafikiri wewe mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV, kama una chochote cha kusema unaweza kudrop comment yako hapo chini katika uwanja wa comment section, basi nami nitapita nazo time nyingine kuona ni nini ambacho watu wanakifikiria kwa utofauti zaidi. So hizo ni scene ambazo wameweza kuzicheza Harmonize katika video yake. Lakini scene nyingine ni hii scene ambayo anaonekana kama yuko jela hivi, amefungwa minyororo na baadaye anaweza kuikata ile minyororo yake. Na katika scene hii ameweza kucheza uhalisia wa kitu ambacho ameweza kukiimba katika nyimbo yake hiyo ya Kushoto Kulia. Ameweza kuimba kwamba anakata pingu kama nyampala, lakini pia katika video imeonekana vile vile akiwa anakata zile pingu huko gerezani. So ni kitu ambacho amekifanya Harmonize katika video yake ya Kushoto Kulia, na imeleta emotion nyingi sana kwa sababu baada ya muda mfupi tu video imekuwa na viewers wengi sana ambao wameweza kuiona video yake. Inaonyesha kiasi gani watu walikuwa wakisubiria video yake kwa hamu sana. Na Kushoto Kulia pia imeenda viral sana kwa maana audio yake imekuwa ikisikilizwa sana mitaani, lakini pia katika social networks mbalimbali watu wamekuwa wakiendelea kuicheza kwa kufanya dancing zile na vitu vingine kama hivyo. Kwa Harmonize jina lake ama brand yake inazidi kukua zaidi na zaidi. Tukumbuke kwamba hii ni nyimbo ya pili Harmonize kuitoa baada ya kutoka katika lebo yake ya WCB. Nyimbo ya kwanza ilikuwa ni Uno, na Uno imefanya vizuri sana mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri, ingawa hapo katikati kulitokea na mushkeli ya nyimbo yake ya Uno kutolewa katika ukurasa wake wa YouTube, lakini baadaye baada ya kuyasolve hayo mambo issue imeisha na kuendelea mbele na harakati zake za kufanya vizuri katika mziki wake. Na leo ameweza kuiachia hiyo video yake ya Kushoto Kulia, na tunategemea impact yake kuwa kubwa sana kutokana na kile ambacho kinaonekana muda mchache baada ya kuiachia video yake. Lakini kikubwa ambacho kimeweza kuteka hisia za watu wengi katika nyimbo yake ni hicho kipande ambacho nimeshakwambia hapo awali, amekikopi kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa wataalamu watakuwa wanafahamu ni namna gani ambavyo ameweza kuchukua ile scene ya kwenye wimbo wa Diamond Platnumz Baba Lao na kuihamishia katika wimbo huu wake wa kushoto kulia. So ni kitu ambacho kimeibua maswali mengi sana, na tukumbuke katika hizi siku mbili tatu Diamond Platnumz aliweza kuposti ujumbe mzito sana wa kumkashifu Harmonize juu ya Harmonize kukopi baadhi ya vitu vyake, lakini hapo hapo Harmonize pia amekuja na kitu kingine ambacho pia kina vitu kama ambavyo aliweza kuvifanya Diamond Platnumz katika nyimbo yake ya Baba Lao. So hiki pia lakini imekuwa ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu Wasafi pia wamekuwa na tabia ya kuchukua baadhi ya ideas kutoka kwenye video zingine na kuzihamishia kwenye video zao, na hizo ideas zao pia zinakuwa nzuri sana. Nafikiri pia Harmonize ametumia njia ile ile kufanya kitu kile kile ambacho wamekuwa wakikifanya ndani ya WCB, lakini kwa sasa hivi Harmonize yuko nje ya WCB chini ya management yake ya Konde Gang. So imekuwa pia ni njia ambazo anajaribu kupita kule kule ambako ile asili yake ilikuwa. So kama una comment ama maoni unaweza kuacha katika uwanja wa comment section hapo chini, nami nitakuja kupita nazo time nyingine kuona ni nini ambacho wewe kama shabiki wa mziki huu ama wa industry ya Bongo Flava unakiwaza juu ya wasanii hawa nguli katika mziki huu wa Bongo Flava. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea story nyingi ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Chao. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa turn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.